Katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA Taifa, Aisha Machano amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 kuhusiana na tukio lake la kutekwa na kupigwa sana kisha kutupwa porini na baadaye vijana bodaboda kumwokota akiwa uchi wa mnyama na akiwa katika hali mbaya na maumivu makali na kumpeleka katika hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya kupata matibabu. Na inadaiwa kwamba alitekwa Kibiti na kwenda kutupwa Kisarawe, na tayari jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime limesema baada ya kupokea taarifa hiyo limeanza uchunguzi.
Mheshimiwa Aisha Machano aweze kuwaeleza Watanzania nini hasa ambacho kilitokea Kibiti mpaka sasa, nini ambacho kinaendelea. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Aisha Machano, ni katibu mwenezi Baraza la Wanawake Chadema. Nilikuwa sasa hivi tuna zoezi la uandikishaji na jinsi gani ya kuhamasisha wananchi kugombea. Kwa hiyo nikiwa niko kwenye hayo majukumu ya kutafuta wagombea, wakati natoka ninakokaa kuenda ambako zamu ya jana ilikuwa ndo inanielekeza huko, kuna kata inaitwa Mwambao. Sasa nilikuwa naenda kwenye kijiji ambacho kinaitwa Mkenda. Kwa hiyo nikatoka huko ninakoishi nikaja mpaka Bungu. Nilipofika Bungu stendi, mimi nikaharakisha tu kupanda ndani ya gari kwa sababu nilikuwa nawahi ninakokwenda. Lakini nilipofika pale stendi nikakutana na mwanamke kasimama pembeni tu kama maabiria wengine, kwa sababu ni sehemu ambayo ina wingi wa watu. Mimi nikapanda ndani ya ile gari, nikaja nikakaa mwisho kabisa ya gari ile, viti vya nyuma vile. Lakini yule mwanamke ambaye nilimwona kasimama tu pembeni, akapanda na yeye kwenye ile gari. Mimi nikalipa nauli ya kwamba nateremka Jaribu, na yeye akalipa nauli anateremka Jaribu. Kwa hiyo tuliteremka wote, ila yeye ndo alianza kuteremka, alafu ndo nikafata mimi. Nilivoshuka sasa, kuna kijana wa bodaboda nilikuwa nimeshamwandaa nipeleke, nampigia simu ili aje anipakie anipeleke huko nilikokuwa nataka kwenda. Wakati navuka barabara kwenda kwenye kusubiri hiyo pikipiki, likaja Land Cruiser jeupe. Kwa haraka haraka nilitizama namba, sikuzikariri vizuri, lakini ni PT, ina maana ni gari la polisi. Likasimama, wakaja wakaka kwa haraka haraka, niliwaona sita. Mmoja wao akaja akanigusa bega, akanambia uko chini ya ulinzi, sisi ni polisi. Nikamwambia naomba kitambulisho. Akawa mkali pale kwenye kitambulisho. Wenzio wakasema ingia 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 ndani ya gari tuondoke. Kuna mwanamke huyo hapa. Wakati ananiambia kuna mwanamke huyo hapa, anatokeza ni yule ambaye nilipanda naye gari na nimeshuka naye gari. Nikapanda ndani ya gari, nilipoingia tu ndani ya gari, yule mwanamke ndo alonifunga pingu. Yule mwanamke. Askari mwingine mwanamme akaja na kitambara akanifunga. Tukaondoka hapo. Kwa hiyo sikuelewa ile safari ilikuwa inaenda wapi wala inapita wapi, sikujua. Ilikuwa mida ya saa 7:30 mchana, tukaanza pale, wakawa wana baadhi ya sehemu wakifika wanafanya kama kupumzika. Wanatoka, wanaenda zao, wananunua vitu, wanakuja, wanatafuna, mpaka ilifika kwenye mida kama saa 12 hivi ama saa 1:00. Wakafika sehemu hapo walikula kabisa, kwa sababu walikuwa wamenunua chips. Jua kwamba walikuwa wamenifunga macho lakini hawakufunga mashikio. Nilikuwa nawasikia wanavyoongea. Kwa hiyo wakawa wameagiza kila mtu chipsi, wakawa wanakula. Baada ya hapo Sikujua chochote kilichokuwa kinaendelea. Niliona tu safari imekuwa ndefu. Nikafika sehemu kuna pori kubwa, lakini silijui hilo pori ni wapi. Wakanishusha hapo. Walivonishusha hapo kwenye hilo pori, kuna sehemu kama kuna mteremko hivi, wakanipeleka hapo kwenye huo mteremko. Kuna kisiki cha mti, yani mti upo. Wakaniweka hapo kwenye huo mti, wakanielekeza walivyokuwa wanataka wenyewe nielekee. Adhabu ndo ikaanza hapo. Lakini tokea wamenipakia kule kwenye gari, hawakuwahi kuniuliza chochote ndani ya gari. Ila kuna mmoja nakumbuka aliniuliza, hivi Bibi Aisha, ulishawahi kufanya kosa duniani? Nikamwambia hapana, sijawahi kufanya kosa. Kwa hiyo nilivyofika kule, walivyoniweka kwenye hiyo sehemu ambayo ndo wamepanga kwa hiyo adhabu, maswali yao walikuwa wananiuliza hivi, ni nani walokutuma uchome vitenge? Mimi nikamwambia sikutumwa. Mimi ni kiongozi wa BAWACHA Taifa, kwa hiyo tuliorganize sisi BAWACHA Taifa na viongozi wetu wa mikoa tukafanya hilo tukio la kuchoma vile vitenge. Na tulichoma vitenge, lakini muelewe nazungumza, lakini nazungumza nikiwa kwenye kipigo. Sio kama nazungumza kama mnavyonisikiliza nyinyi. Mimi nilikuwa niko kwenye kipigo. Nikamwambia tulichoma vile vitenge kutokana na kwamba kuna mambo yetu tulimuomba Samia ayafanyie kazi, akawa hajafanyia kazi. Kama kuna vijana wetu watano wamepotea, wewe una uhakika hao vijana watano wamepotea? Nikamwambia yeye, kwa sababu hatuwaoni, hawapo, wanamkaribua karibu mwezi wa pili huu. Huku naendelea na kipigo. Kwa hiyo sisi BAWACHA tukasema ili kuelekeza hasira zetu ziko wapi, ndo tukasema tuchome ile zawadi alotupa, ndo tukachoma ile. Si kweli, mmoja wao katika wale sita, mmoja wao akasema si kweli, unatudanganya, sisi tutamalizana na wewe hapa hapa kama hutaki kutuambia ukweli. Sisi tunajua mumetumwa na viongozi wenu wa chama. Nikamwambia hapana, sijatumwa na viongozi wa chama. Kwa hiyo wao wakawa wananilazimisha kwamba mimi nikubali kwamba tumetumwa na viongozi wa chama. Mimi sikuweza kukubali kwa sababu hatukutumwa na viongozi wa chama. Ni wenyewe BAWACHA tulikwenda tukasema tunafanya hilo tukio. Kwa hiyo adhabu pale iliendelea. Ndani ya ile adhabu nilokuwa napitia, nilikuwa nina pingu, mwelewe nina pingu, nina na hicho kitambara cheusi walichokuwa wamenifunga bado ninacho, juu ya adhabu yote na maswali yote waliokuwa wananiuliza. Na katika kuniuliza kwao maswali, wakafika sehemu wakaniuliza, wale kwenye ile press uliofanya pale kulikuwa kuna viongozi pale, hebu tuambie ni nani na nani. Nikauliza wepi, manake watu walikuwa wengi, karibia watu 40. Kwa hiyo siwezi kuwanoti wote kwamba nawajua hawa kwa mara moja. Ukiniuliza naweza labda wewe uniambie ni yupi, mimi ndo nikutajie. Wakataja kwamba katika ile sehemu yangu ya press nilikuwa nimekaa, wakataja hao watu niliokuwa nimekaa nao karibu. Wakanionyesha kwamba kuna huyu, yule alikuwa kakaa hivi, kuna huyu alikuwa kakaa hivi. Kwa hiyo hayo ndo maswali niliokuwa naulizwa. Lakini jengine ambalo pia lilinifanya nipigwe, wakaniuliza kuna yule mdada Bonge wa Dodoma, yeye alikuja kufanya nini? Ina maana katoka Dodoma kuja Dar kwa ajili ya hilo. Nikasema dada Bonge yupi? Nikapigwa kwa maana, kwa nini nakataa? Nikamwambia asija kukatalia afande, nahitaji nijue huyo dada Bonge ni yupi. Lakini kwa haraka haraka nikasema oh, okay, alikuweko katibu wa mkoa. Sasa mbona si ulikataa wewe? Akanipiga kigongo jengine. Tukawa tumemalizana hapo. Sasa wakati naendelea na maswali na vipigo nilivyokuwa nafanyiwa, wakaja sasa wakataka nivue nguo, yani wanivue wao nguo. Wakati akaja mmoja akafungua ile pingu. Alivyofungua ile pingu, nilikuwa nimevaa ushungi huu, akauvuta ule ushungi. Kwa bahati wakati na wanavuta ule ushungi, inabidi kwanza wafungue kile kitambara chao walichokuwa wamenifunga hapa. Wakafungua, ndo nikatoka na huo ushungi Na nikawa sasa niko macho, lakini huwezi kuwaona kwa sababu pana kiza. Ila walikuwa wana simu, wana rekodi vile wanavyoniuliza. Wakanivua nguo. Nivua nguo, wakanipiga picha. Lakini kisingizio chao kwamba leo mimi ama kesho ama siku yoyote, waliniambia utakapofanya press na ukaonyesha hizo kovu ulizonazo, tutakutafuta tena ili tumalizane na wewe. Nimewaita hapa, niko tayari huko kumalizana na wao.